Unapozungumzia mashindano ya kimataifa, ndio maana mimi kama GB 64 niliwaambia wanayanga, mko kwenye mapango, mmepoteza tochi. Unapokuwa kwenye mapango, maana yake uko kwenye kiza kinene. Mashindano ya kimataifa yana kiza kinene. Kiza kinene nilichokuwa nakizungumza ndo hichi. Umeelewa? Yanga alionekana kama ni mtoto wa form 1, mtoto wa form 1 anapofaulu akienda shule huwa ananyang'anywa viatu, anavuliwa viatu, ananyang'anywa begi, ananyang'anywa madaftari. Ndio alichofanywa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo tuzungumzie haya masuala ya kuonewa. Simba kashaonewa sana wakati anatengeneza ufalme. Unapotaka ufalme lazima uonewe.
Kwa hiyo saizi Simba mfalme.
Umeelewa? Simba mfalme, Simba unaona anaonewa kijinga sasa hivi. Unazungumzia timu ambayo iko ndani ya tano bora barani Afrika. Unapoongelea Simba uongee kwa nani? Kwa heshima. Simba ni timu namba 4 barani Afrika kwa sasa. Wa kwanza National Al Ahly pointi 78. Wa pili Experience nani? Experience di Tunis. Umeelewa? Wa pili Mamelodi Sundowns pointi 57. Wa tatu Experience di Tunis ana pointi ngapi? 57. Wa tatu, wa nne Simba ana pointi 40 ngapi? 43. Umeelewa? Kwa hiyo unapoiongelea Simba, Simba amepitia mambo mengi. Simba tumefundwa. Mwaka wa kwanza msimu wa 18 19 Simba tunakwenda tunapigwa chuma tano na AS Vita. Tunapigwa chuma tano na National Al Ahly. Yale yalikuwa ni mafunzo. Sio, umeelewa?
Mlikuwa mnakula darasa.
Ehe, sasa wao wanapenda njia rahisi. Wao wanapenda njia rahisi. Ndio maana hata kufuzu kwao makundi misimu yote hii miwili Yanga anafuzu makundi kupitia Sudani kwenye vita. Simba ushawahi kuona akacheza na timu ina vita ije icheze Dar es Salaam hapa mechi zote mbili?